Ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya US Monastir. Karibuni kusogezea kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya US Monastir. Golini kama kawaida, Djigui Diarra Mdaka Mishale anatarajiwa kukaa golini kuwalinda mabeki wa Yanga na timu nzima ya ujumla kwa ya Yanga kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi na kutinga katika hatua robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya golikipa, basi beki wa kulia ni Juma Shabani Soja ya Bemba ambaye amekuwa na uwiano mzuri katika kikosi cha Yanga. Juma Shabani Soja ya Bemba amerejea katika ubora wake, jambo ambalo kipindi fulani mambo alikuwa ni mabaya na nafasi yake mara nyingi alikuwa akicheza Kibwana Shomari. Hivyo leo Juma Shabani anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya US Monastir. Lakini unapokuja katika beki wa kushoto, Joyce Lomalisa Mutambala, beki wa kushoto wa maana kabisa, beki mwenye thamani kubwa kwa sasa katika kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara. Lomalisa Mutambala anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo na yeye amekuwa na uwiano mzuri wa kucheza michezo hivi karibuni, kiwango bora kabisa. Michezo iliyopita yote Joyce Lomalisa Mutambala ameanza. Kibwana Shomari pia ameshindwa kupenya katika beki wa kushoto ambapo amekuwa akicheza mara kwa mara. Faridi Musa pia ameshindwa, hali kadhalika na David Bryson. Hivyo Joyce Lomalisa Mutambala anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya US Monastir. Kwa upande wa beki wa kati, Dickson Job anatarajiwa kuanza leo hii katika eneo la beki wa kati pamoja na Ibrahim Bacca. Hiyo ni kulingana na Bakari Nondo Mwamnyeto kuwa na majeraha ambayo yanamfanya aweze kucheza kwa asilimia 50 kucheza au asilimia 50 kukosekana katika mchezo huo. Kwa upande wa viungo, Yannick Bangala Litombo pamoja na Khalid Aucho wanatarajiwa kuanza kama viungo wakati, kwa maana namba 6 pamoja na namba 8, ambapo kama kawaida Khalid Aucho atacheza juu yake namba 8 na namba 6 yake atakuwa Yannick Bangala Litombo, ambapo anachokifanya kocha Nasri Nabi ni kwamba wawili kati ya hao wanacheza kama double pivot, mstari ulionyooka namba 6 na namba 8, mmoja kushoto mwingine kulia, wanakuwa kama namba 6 wawili, lakini pia muda huo wanakuwa kama namba 8 wawili, huku mawinga wa kushoto na kulia Jesus Duka Pele Morocco anatarajiwa kuanza kama winga wa kulia, na kwa upande wa kushoto basi bila shaka Kennedy Musonda anakuwa kama winga mshambuliaji, ambapo katika mfumo wa 4-2-3-1 yeye anasimama kama katika wale watu watatu, lakini mwisho wa siku anakuwa muda mwingine kama mshambuliaji fulani. Hivyo Kennedy Musonda kushoto na kulia anacheza Jesus Duka Pele Morocco, huku namba 10 wa timu akiwa ni Mudathir Yahya, yeye anakuwa na namba 10 kwa faida moja tu ya kuwapresi wapinzani kuhakikisha kwamba hawapati nafasi ya kuweza kushambulia na kuleta madhara katika kikosi cha Dar es Salaam Young African. Hivyo namba 8, namba 10 anakuwa ni Mudathir Yahya, huku namba 9 akiwa ni Fiston Kalala Mayele. Kwa upande wa wachezaji wa akiba, kikosi cha Yanga kina faida kubwa ya kuwepo na ongezeko la mchezaji Bernard Morrison ambaye yeye tayari amerejea na ameanza kufanya mazoezi katika kikosi cha Yanga. Hivyo leo katika mchezo wa leo pia anaweza kupatikana. Kwa hiyo winga Tuisila Kisinda pia yupo. Kama unavyoona lazima kikosi cha Yanga kitakuwa na mabadiliko makubwa. Kama plan A itafeli, basi plan B itaweza kufanya kazi kwa kuhakikisha kwamba wakina Kisinda, wakina Bernard Morrison na wengine wengi wakija kuipa nguvu kikosi cha Yanga. Stephane Aziz Ki anatarajiwa kuanzia benchini leo hii. Kama ulivyoona mchezo uliopita Stephane Aziz Ki alianza lakini hakuwa na matunda makubwa. Lakini mara zote ambazo Stephane Aziz Ki ameanzia benchi basi huwa anakuwa ni game changer katika michezo mbalimbali ambapo amekuwa akiingia anaipa faida kubwa Yanga, na Yanga imeonekana ikifanya vizuri mara baada ya Stephane Aziz Ki kuingia na kufanya mambo makubwa zaidi katika kikosi cha Dar es Salaam Young African. Hivyo nikutajia kikosi moja kwa moja. Golini kama kawaida Djigui Diarra namba 1, 2 Juma Shabani Soja ya Bemba, 3 Joyce Lomalisa Mutambala, 4 Ibrahim Bacca, 5 Dickson Job, 6 Yannick Bangala Litombo, 7 Jesus Duka Pele Morocco, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Kalala Mayele, 10 Mudathir Yahya na namba 11 Musonda, huku wachezaji wa akiba Bernard Morrison, Stephane Aziz Ki, Tuisila Luzeni Kisinda wanatarajiwa kuwepo katika eneo la wachezaji wale wa akiba, bila kumsahau Kibwana Shomari, lakini pia na Boniface Metacha Mnata ambao wao watakuja kuipa kikosi cha Yanga mbinu nyingine kama itafeli katika zile mbinu za kwanza. Hivyo hicho ni kikosi cha Yanga. Kila la heri wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho. Yanga ikishinda leo Inatinga katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo.
Yes.
Zebwela,
Wakati umefika sasa katika Dakota. Tunawashukuru sana.
Subiri Zebwela, subiri.